CEO, habari ya majukumu?
Salama salama, habari yako?
Njema kabisa. Huko Ruangwa mnatunyima nini?
Hakuna jipya zaidi ya maandalizi ya msimu ujao.
Tumeona tukio la siku hii ya leo, VAR inakwenda kuanza rasmi msimu ujao. Unadhani inaweza kwenda kuwa mwarobaini ya yale matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyazungumza kama ya kibinadamu kwa waamuzi?
Siwezi kusema itakuwa ni 40 asilimia 100 kwa sababu makosa bado yupo, hata wanaotumia VAR, yani VAR bado kuna itilafu za pana pale, lakini ni kwamba itaenda kusaidia sana kupunguza hayo mapungufu ambayo tulikuwa tunayazungumzia na kuyapigia kelele. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri, na naamini kabisa kwamba kama litaweza kufanyika vizuri litaongeza sana chachu ya ushindani na mafanikio makubwa kwenye ligi yetu.
Jambo jingine ambalo tumelisikia hapa ni kuhusiana na uwanja, na tumemsikia waziri mkuu ambaye pia ni mmoja wenu ambaye anatokea kule kule Ruangwa akaligusia akasema Wallace Karia ni kama anamtisha vile. Mnakwenda kujipangaje katika hilo?
Yeah, nafikiri amegusia ni swala la viwanja linahusu nchi nzima, sehemu ambayo kwa sababu ligi lazima iwe nzuri pale unapokuwa na viwanja vizuri. Kwa hiyo ni swala ambalo ni letu sote, wadau wote, kuhakikisha kwamba viwanja vinakuwa vizuri ili ligi yetu iweze kuwa vizuri, kwa sababu tumezungumzia VAR, ina maana ni swala la waamuzi kwamba ligi iwe nzuri lazima waamuzi wafanye vizuri na wacheleshe vizuri. Kwa hiyo ili pia waweze kufanya kazi yao vizuri na ligi ipendeze, viwanja nao lazima iwe vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo letu sote kwa ajili ya kuboresha viwanja vyetu, na sisi sidhani kama kina mapungufu makubwa kwa sababu imeonekana jinsi kilivyo, ni vitu vya kuboresha ambao ni kila siku lazima ufanye maboresho. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wengi wataitikia huu wito kuboresha viwanja ili kuweza kuwa na ligi ambayo itakuwa ni nzuri na yenye msisimko.
Sawa sawa, tukiachana na hilo, maandalizi yakoje kuelekea msimu mpya? Tuna dirisha la usajili la kwenda ukingoni sasa.
Maandalizi mazuri, tumekamilisha asilimia kubwa kama si 100% ya usajili wetu na tumeanza mazoezi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo kama kutakuwa na mengine yoyote kwa ajili ya kusema nani ameondoka nani amekuja, hayo muda wake ukifika tutafanya, ila maandalizi yameshaanza na tunategemea mwisho wa wiki hii tutaenda nje ya mji wa Dar es Salaam.
Sehemu gani pengine?
Likely inaweza kuwa Karatu, lakini tutatoa taarifa kamili siku ya Ijumaa.
Vipi kocha Mwinyi Zahera, mtaendelea kuwa naye?
Walimu technical bench ni ile ile, hakuna mabadiliko makubwa. Hata kwenye timu pia mabadiliko sio makubwa kwa sababu tumejaribu ku maintain squad tuliyokuwa nayo, tumeboresha tu sehemu ambazo zilikuwa na mapungufu kwa wale ambao wameondoka na kuleta ambao kidogo wataongeza quality kwenye timu yetu.
Tumalizie na malengo kwa sababu malengo ndiyo kitu muhimu.
Malengo ni yale yale siku zote kwamba timu yetu sisi dhumuni kubwa ni kumaliza katika nafasi 4 kubwa za juu ambalo ndo tunapambana nalo. Na tunategemea mwaka jana tuliteleza kidogo tukashuka nafasi ya 6, lakini tunaamini msimu huu tutaweza kusogea pale juu, ingawa tunaamini kwamba ligi itakuwa ni ngumu kushinda mwaka jana.
Sio, ni kushukuru sana na nikutakie kila laheri.
Asante sana.
Asante sana.